اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله. صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسنة المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلوم الشريفة في الدارين، آمين. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri, tuko Suratu Nur, tunaondokea aya ya 27. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie nyumba ambazo si nyumba zenu, hatta tastanisu, mpaka mutake idhni, mutake ruhusa, watusallimu ala ahliha, na muwasalimia hao wenye nyumba. Dhalikum, kufanya kwenu huko, khairun lakum, ni bora kwenu kuliko kuingia bila kutaka ruhusa. La'allakum tadhakkarun, ili mupate kuchukua mazingatio au ili mupate kujikumbusha kheri hiyo. Fa in lam tajidu fiha ahadan, ikiwa hamkukuta mtu wa kukuruhusuni, fala tadkhuluha, basi msiingie nyumba hiyo, hatta yu'dhana lakum, mpaka mupewe ruhusa. Wa in qila lakum, na ikiwa utaambiwa irji'u, rudi, farji'u huwa azka lakum, basi rudi, hiyo ni bora kwako. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya kuingia kwa ruhusa au bila ruhusa ni mjuzi. Hapa tunafundishwa adabu ya ziara. Tunakwenda kumtembelea mtu au unamfuata mtu kwa haja zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, atakapoenda mmoja wenu kumtembelea mwenzake, basi apige hodi, atake ruhusa, na kugonga ni mara tatu, kwamba sio tena pa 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 mpaka mtu afungue. Agonga mara tatu. Baada ya mara tatu kupita muda haijaitikiwa, utagonga tena. Ukiona tena kimya, basi ujue ima hamna watu au hawataki kufungulia, uondoke. Au ukiambiwa bwana wewe wenyewe hawapo, sio tena basi fungua nikuulize. Ushaambiwa wenyewe hawapo, maana yake uondoke. Sisi tumefahamiana hapo. Hiyo ndo adabu ya kuingia. Na mtu akikuuliza nani, umegonga mlango unaulizwa nani, sio unasema mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa nyumbani kwake, katokea mtu akapiga hodi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza man, nani? Yule akaitikia ana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia ana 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 ana, mimi maana yake nini? Magonga mlango unaulizwa nani, sema Muhammad, Ali, Khamisi, atakayekuwa taja jina lako ili yule mtu ajue, kwa sababu hujui yule mtu ndani yuko hali gani. Tumefahamiana? Kwa hiyo Qur'ani imetuamrisha hayo. Anasema laisa alaikum junahun, si tatizo, si dhambi, an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin, kuingia katika nyumba ambazo hazikaliwi na mtu. Fiha mata'un lakum, kuna manfaa kwenu nyie. Maana yake nyumba ima umekodi au nyumba zamani watu walikuwa wanajitolea kila baada ya sehemu au katika baadhi ya miji kulikuwa na kitu kinaitwa ribat, kuna kitu kinaitwa khaniqa. Kuna majumba yalikuwa ambayo mtu msafiri akipita hana pa kukaa anashukia mule, na kuna zingine unalipia. Wallahu ya'lam ma tubduna, na Mwenyezi Mungu anajua yale mnayodhihirisha, wa ma taktumun, na yale mnayoficha. Qul lilmu'minina, waambie waumini, yaghuddu Min absari, wainamishe macho yao kwa yale ambayo si halali kuyatizama, kumtizama mwanamke ambaye si mkewe wala si maharamu yake, basi wainamishe macho yao. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao na yale yote ambayo si halali kufanya. Dhalika azka lahum, huko ni bora kwao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun bima yasnaun, ni mwenye habari kwa yale wanayofanya kwa macho yao na tupu zao. Wa qul lilmu'minat, na waambie waumini wa kike, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao vile vile. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, ila iliyokuwa dhahir. Mapambo ya dhahir ni yaliyokuwa katika viganja na uso basi. Mapambo yaliyobakia yote ya mwanamke ni ya stara, hakuna mengine yote. Anasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wavae misuani, mitandio, ala juyubihinna. Juyub ni hii hapa, maana yake wavae nguo au ile mtandio ambao utafunika hapa hii sehemu hii, mtu asichunguliwe. Utafahamu. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao yaliyojificha, illa libuulatihinna, ila kwa ajili ya waume zao, au abaihinna, au wazee wao, au abai buulatihinna, au wazee wa mume wao, au abnaihinna, au watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa ume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao wa kiume, au bani akhawatihinna, au watoto wa ndugu zao wa kike, au nisaihinna, au watumwa wao wa kike, au wanawake wanaokaa nao, au ma malakat aymanuhunna, au wale wanaomiliki watumwa wao. Basi hizi zote, hawa wote waliotajwa ndio wanaweza kumuona mwanamke mapambo yake asiyokuwa ya uso na viganja. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Qur'ani hii ndio inatupa maelezo yaliyokuwa yana ufafanuzi ndani yake. Anasema awi tabiina ghairi ulil irba, au wale wanaokufuatisha, maanake watu wazima. Ghairi ulil irba, wale ambao hawana matamanio ya wanawake, washakuwa watu wazima sana. Minarijali, katika wanaume, au tifli, au watoto wadogo, alladhina lam yadhharu ala aurati nisai, ambao bado hawajafikia umri kutambua tupu za kike. Wala yadribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao wanapotembea. Liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili ikajulikana yale wanayoficha katika mapambo yao. Watubu ila Allahi jamia, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote. Ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Hizi aya zina mwongozo mkubwa sana katika namna ya kujistiri kwa mwanamme na mwanamke. Kama ilivyokuwa mwanamke anatakiwa kujistiri, kuvaa mtandio, kuzuia hapa sehemu ya kifua na sehemu nyingine, basi vile vile na mwanamme anatakiwa ajistiri. Na mwanamme pamoja na kujistiri kwa mavazi, anatakiwa astiri macho yake. Sio unatembea wewe ndio unatafuta sasa, angalie kulia, angalie kushoto, angalie nyuma, angalie mbele. Unatembea shughulika mbele, utaangalia kulia na kushoto pale panapohitajika. Kama hapa ndivyo inavyotakiwa. Lakini mara nyingi tukitembea tunakuwa tunatafuta sasa kuangalia, na ndio maana sheria imetufundisha unapotoka kwako utie nia unaenda wapi, ili haya yanayotokea njiani ambayo hukuyakusudia usiandikiwe dhambi. Unatoka nyumbani kwako na kuja msikitini, tia nia, ya Rabbi, natoka kwangu naenda msikitini kuswali au kusoma darasa, unaenda kufanya hivi, ili yale ya njiani yale yanayotokea bahati mbaya, yale ambayo hukuyakusudia usiandikiwe dhambi. Lakini ikiwa unayakusudia maksudi, unatoka kwako sasa, leo natoka saa labda nitaona kitu au nitamuona mtu, hapo utaandikiwa dhambi. Sisi tumefahamiana hapo eh? Na masala hapa imezungumzwa ya hijabu, mwanamke kujifunika nywele.
Mwanamke kisheria anatakiwa ajifunike nywele atakapofika umri wa kutamanika. Fahamiana, umri wa kutamanika au umri wa kubaligh. Lakini sasa kuna watu wanayechukulia haya mambo kwa nguvu sana. Utakuta mtoto mdogo ndo kwanza na mwaka mmoja wa kike ashapigwa shungi ile. Bonge la shungi shekhe. Huyu mama yake havai shungi. Lakini yule mtoto anapigwa shungi ile shekhe, ile shungi kubwa kuliko ile nguo aliyovaa. Unafahamu bana? Sasa watoto wa kike sawa wanatakiwa kujistiri, lakini sio vile tena mtoto mdogo kama vile unamtia joto. Mwachie kidogo. Kashafika tena umri wa miaka 9, miaka 10, masala mengine. Lakini mtoto ndo kwanza na mwaka mmoja shekhe. Na ukitaka ushahidi, ushahidi upo. Wewe ukisafiri kwa maboti tu, panda boti hapa unakwenda Dar es Salaam, angalia wewe ukishafika pale bandarini pale utaona vichekesho ya hali ya juu kabisa. Utamkuta mtoto mduchu ndio kwanza mwaka mmoja miaka 2, bonge la shungi shekhe limemfunika lote. Lakini ukimtizama yule mama yake kavaa baibui lombana, kavaa kimtandio mpaka hapa, wala hana habari. Sasa sio Uislamu. Uislamu ni dini iliyokuwa na uwepesi ndani yake, sio yenye uzito. Fahamiana? Kwa hiyo unatakiwa umstiri, lakini sio tena toka mdogo hivyo tena. Mtoto mdogo pale ambapo kafikia umri anaweza kutamanika, au umri ambao kashabale, hapo masala mengine. Kwa hiyo hata kama unataka kumzoesha miaka 9, miaka 10 au miaka 8, unamzoesha yule mtoto anapotokea mtu. Sasa utaona ajabu wale wanaopigwa mashungi wale, anakaa na bonge la shungi akitoka nje tu, lakini akicheza humu mtaani humu, hata anatoka na kichwa chake hivi, anaona na watu wote wanamuona. Sasa ya mashungi yale kutoka nje tu inakuwa sio kwa ajili ya stara, inakuwa kwa ajili ya mapambo. Hawa hawa kina mama hao ambao wakitoka nje wanakuwa na mashungi makubwa kweli kweli, lakini akikaa hapa hapa mtaani anaenda kujaza maji au anafua, ana cha mtandio, anatoka na kanga yake, wala hana habari. Ana nyumba yake nzima, lakini utamkuta anatoka na dishi lake nje, anaenda kufua nje. Sasa wewe una nyumba, una karo ndani maalumu, una choo, una bafu, una kila kitu ndani, unatoka nje unaenda kufua. Haya unamuonyesha nani kama unafanya kazi? Na haya ni mashaka. Na mashaka mengine ni yetu sisi. Sisi wanaume pia tuna matatizo majumbani kwetu. Utaratibu wa kuchota maji tumewachia kina mama. Sisi kazi yetu kuweka miguu juu tu, uletewe chakula, ulale, uangalie TV, ugombe watoto, uwapige, basi. Mke wako anatoka anaenda kuchota maji, hujui huko anakutana na hali gani. Tena haendi na stara, anakwenda tuna guo lake hivyo hivyo, hana cha kujifunika kichwa wala mguu wala nini, makwapa yako wazi, atachukua na yale maji anabeba, anaonekana. Wewe bwana mkubwa umekaa ndani unasubiria maji ya kukoga. Aibu tena, aibu kubwa sana. Tena ujirekebishe mapema. Ikiwa unamtuma mke wako akajaze maji, wewe umekaa ndani, aibu shekhe. Kila anayemuona, kila ambaye kamuona kamtamani, dhambi zake unapata wewe tena mara mbili, kwa sababu wewe nguvu nazo, wewe mwanamme, baadaye ukafanya wewe hiyo kazi, wewe umekaa ndani. Pale pana dharura imetokezea, maji yamekwisha, wewe hupo nyumbani, umetoka, masala mengine. Lakini umo shekhe ndani, na ndio unasubiria maji ya kukoga, au unataka kufua, unasubiria maji, si utoke mwenyewe ukajaza. Sasa haya mambo lazima tujirekebishe. Qur'ani imetuongoza, lazima mwanamke ajistiri na mwanamume ajistiri. Na vile vile haya mabaibui wanayovaa siku hizi kina mama, wale wote ambao wanaleta biashara ya mabaibui ambayo kisheria hayafai, dhambi na wao wanapata. Baibui inatakiwa isionyeshe rangi kile alichokivaa ndani, au kama ngozi yake isionyeshe, isiwe yenye kumbana, isiwe inaonyesha maumbile yake. Sasa mabaibui sasa hivi yamejaa ndo namna hayo, maguo yamejaa namna hayo. Sasa hili ni jukumu letu, na Ramadhani ndio hii. Ukienda hapo katika maduka hapo kuanzia Mchangani mpaka Darajani huko, Kina mama wamejaa hapo shekhe, hakuna idadi. Maana yake utajiuliza sasa, Unguja tunaambiwa hakuna watu wengi, lakini siku za Ramadhani ya mwisho hii na sikukuu watu wanatokea wapi? Watu wamejaa bwana. Na huko usifikiri atakutana kila duka atakuwa kuna watu wastaarabu. Kuna wauzaji wahuni, mtu kafunga Ramadhani lakini muhuni. Unafahamu bwana? Ashaenda pale mwanamke kununua kitu, ataanza kumhoji maswali yalikuwa hayana maana, ataanza kumsemesha maneno yalikuwa hayana maana. Wewe umekaa nyumbani una habari, kazi yako wewe kutoa pesa tu. Unataka nguo ya Idi, ashika nenda. Nenda naye. Si umetaka mke wewe? Sasa unataka mke wa kazi gani? Mke ndo usimamie, anataka nguo, haya twende. Unataka kitu gani? Kitu fulani, twende. Lakini wewe umekaa nyumbani huna habari. Kasharudi hujui kanunua nguo gani, inambana vipi, iko hali gani, hujui. Bwana subiri tu arudi, siku akishavaa sasa ndo ule ushehe unakuamka ule. Hii ndo nguo gani? Kwa nini ulipoenda kununua, kwa nini usiende naye? Sasa haya ni matatizo tunayo, stara inakosekana. Na ukitaka ushahidi maduka yale pale, hebu anza kutembea, wewe usinunue kitu mchangani, wewe tembea njiani tu, wala usiingie madukani, uone hali ya kina mama na uone mazingira yanayowakuta. Sasa tujitahidi tufuate mafunzo ya Qur'ani. Qur'ani inatulazimisha stara. Sasa utaona ajabu, mtu huyo huyo akienda kununua mkate, shekhe, lazima anataka gazeti au mfuko. Stara bwana, stara muhimu. Lakini mkewe anatoka hana stara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aduyuthu, wale ambao hawana wivu kwa wake zao hawaingii peponi. Huna wivu na mke wako, unamwona yule mke wako atakayemwona potelea mbali bwana. Kwani ndio kwa nini? Kakutana na mtu, kamshika mkono, kamsemesha, akafanya hata huna habari. Unaona kawaida, unacheka tu. Unakaa na mke wako, anapita mtu na yeye mke wako anazungumza naye, shemeji, kelele pale, vichekesho. Wewe umekaa na wewe unatoa meno yako yote. Huna wivu kwa mke wako, shekhe, huingii peponi. Swali mpaka uiname, mpaka mgongo usiinuke, peponi huingii. Sasa ni kazi yetu sisi tuwasimamie wake zetu, tuwasimamie watoto wetu wa kike, tuwasimamie na mama zetu, dada zetu, ndo kazi yetu. Na sio watoto wa kike, tuna watoto wa kiume vile vile. Mtoto wa kiume anataka kitu, utashangaa ukienda madukani humo kuna vitoto utavikuta. Mtoto anaenda kutafuta viatu mwenyewe maskini. Tafikiri hana wazee, wazee wapo. Shika hii pesa, nenda kanunue viatu, nenda naye. Ile ni ukumbusho kwa yule, miaka nenda atakumbuka kwa mimi mzee wangu alikuwa anafanya hivi na yeye atamfanyia mwanawe. Lakini kwa vile wewe hukufanyiwa unalipiza. Wewe bango haja kuchukua dukani, ndio haja kuchukua wewe, lakini wewe usifanye hivyo. Wewe mchukue mwanao, nenda naye. Unataka kiatu gani hichi? Haya, hebu vaa. Hichi sijakipenda, lete kingine. Sasa lazima tujibadilishe, na huu ni mwenendo ambao tunatakiwa tujirekebishe sana. Mazingira ambayo tuliokuwa tunayo yanazidi kuharibika, maadili yanapotea. Maadili makubwa yalikuwepo hapa Unguja, ukipanda daladala unatoa salamu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hata aliyekuwa si Muislamu alikuwa akisalimia daladala. Sasa hivi ukiingia kwenye daladala ukitoa salamu, shekhe, unaonekana mtu wa ajabu sana. Unaonekana wewe kama sijui mtu gani, sijui umetokea wapi wewe, kwa sababu unasalimia. Sasa haya maadili yanaondoka, na yanaondoka kwa sababu ya huu utandawazi tuliokuwa nayo, masimu, ma internet haya yanawafanya watu wa nyumbani, kina mama, watoto wote sasa hivi wanaigiza michezo, wanaigiza mitindo ambayo sio yetu, si maadili yetu. Ukitaka ushahidi hapa, tuko msikitini hapa, hebu toka nje ya msikiti, kuna duka hapa. Maliona ni duka hapa. Hizo nguo zilizowekwa hapa ndio nguo ambazo walikuwa wakivaa watu hapa, ndio nguo ambazo watu wanavaa hizo. Hao utasema nini? Sasa haya ni mambo tunatakiwa sisi wanaume ambayo tunajitia sisi ndio mabwana wakubwa tuyasimamie.
Lazima uhakikishe nyumbani kwako mke wako anavaa nini, mke wako akitoka anavaa nini, ananunua nini, hayo mafuta mazuri anayojitia mafuta, kila kitu ujue. Wewe hujui chochote. Anakuja mtu anakuuliza, vipi, mmemkuta huko mama? Anakwambia hata sijui yuko wapi. Sasa haya ni matatizo, na hii ndio kwenda kinyume na Uislamu. Uislamu sio kuswali tu, Uislamu sio kufunga tu, bali na haya pia na umuhimu wake. Malezi ya mtoto anaanzia kutoka mdogo, vile utakavyomlea na yeye ataendeleza. Lakini ikiwa sasa hivi tumeacha malezi, sasa hivi imekuwa misikiti imekuwa kama jela. Watoto wakija msikitini, shekhe, wanaogopa, wanatishwa. Haitakiwi hivyo. Unamfanya achukie msikiti, mwache aje msikitini. Kwani akikimbia kidogo, maadamu si muda wa swala, maadamu watu hawaswali, kaingia kakaa pale kacheza, mwache, amnani. Na wakati wa Mtume ilikuwa watoto wanaingia msikitini hivyo, lakini unakuta mtoto anaingia msikitini, watu wakali, macho makavu, shekhe, unamtolea macho yule mtoto, kesho haji tena. Bali mkurubishe. Haya, simameni sawa sawa. Haya, sasa hivi tunaswali, msicheze. Unawapa maneno yale watoto wao wenyewe wanaanza kufahamu, kumbe hapa kuna hivi, hapa hii nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndo anajua. Lakini sasa wewe humuelekezi kitu mtoto, unategemea atajua mwenyewe, ataoteshwa yule. Sasa lazima tujibadilishe. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jamia, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Allahu a'lam. Ingia masala ya somo leo, tunaingia masala mengine muhimu vile vile. Anasema almabhathu alashir fi bayani hukmi albakhakh, katika kubainisha hukumu ya kuna pampu ile, watu wale wenye ugonjwa wa pumu. Unajua kuna pampu ile anapuliza ile, anatia hivi mdomoni hapa anapuliza hivi, kuna pampu ya dawa alladhi yasta'miluhu marda rabb, wale ambao wanatumia kwa wale wenye ugonjwa wa pumu wanatumia mara nyingi. Je, akiwa mtu kafunga anaweza kutumia? Anasema takallama alulama almuasirun, wamezungumza wanavyuoni wa sasa, an hukmi albakhakh, hukmu ya hiyo pampu hiyo. Wa huwa almashhur inda an-nas bilfakhakh alladhi yasta'milu, ambao wanatumia mardha rabu, wale wenye ugonjwa wa pumu, dhiq bisababi dhiqi tanafus, kwa sababu ya shida ya kupumua, ila kwa ile pumzi ikiwa hapati ndo anatumia ile, ndo njia zinafunguka. Idhil bakhakhu dawaun sailun, kwani hiyo pampu hiyo ndani yake kuna dawa iliyokuwa ya majimaji. Lakinahu athnaa istimali, lakini wakati ule wa kutumia ule, yakhruju kal hawa, inatoka kama upepo, alladhi lahu dharrat saghira, ambayo ina chembe chembe ndogo. Fahuwa ala kulli hal, basi hiyo ukiitizama kwa namna yoyote, mubtilun lisawmi, inabatilisha funga. Inibtalaa dhalika, ikiwa atameza, kwa sababu ukishapiga ile, kwa wale waliotumia wanajua, ukishapiga ile kuna ladha inabaki mdomoni. Ikiwa utameza ile ladha utakuwa umefungulia, unafahamu. Lakini ikiwa ukapiga, baada ya kupiga ukatema tu, basi hamna neno. Li'annahu ainun wasalat ila aljawf, kwa sababu ni kitu kimefika kwenye jawf. Wala haraja alayhi fi istimalihi, wala hakuna neno kutumia lihadha dawa, dawa hii fi halati almarad, pale ambapo maradhi yamezidi, umefunga, pumzi imembana, pumu imemshika, apige. Idhil maridhu rufi'a anhu alharaj, kwani mgonjwa ameondoshewa tatizo. Wal aula alayhi, na bora kwake ayumsika baqiyata alyawm, kujizuilia kula baki ya siku ihtiyatan. Fa inna alulama almuasirin, kwani katika maulama hawa man yaqulu, wako ambao wanasema biadami fitrihi, kuwa saumu haifunguzi, wa anna saumahu sahihun kama sayati, kama saumu yake ni sahihi kama itakavyokuja mbele. Wa amma wujubu alqada, ama wajibu wa kulipa, fa in shafahu Allah ta'ala min almarad, ikiwa atapona na ugonjwa ule, fa alayhi alqada, anatakiwa alipe. Lakini mara nyingi ugonjwa ule si rahisi kupona. Magonjwa kama haya pumu si rahisi kupona, inatokezea katika watu 100 labda mmoja au wawili wanapona, lakini mara nyingi watu wale wenye ugonjwa wa pumu unaendelea, unakuwa unapungua tu baadhi ya muda, na hasa ikiwa kuna joto, pumu itamshika. Pahala ambapo hewa haipiti itamshika pumu.
Unafahamu bana, ikiwa amekula vitu vya baridi sana, akianza kukohoa pumu unaichafua pumu. Unafahamu, lakini kuwa inakatika moja kwa moja si rahisi. Wa ama wujubu alqada, ama wajibu wa kulipa, fa in shafa Allah ta'ala min almarad fa alayhi alqada kama qala ta'ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, mtu aliyekuwa mgonjwa au safarini atalipa. Wa amma in lam yushfa, ama ikiwa hakupona, wa lam yurja alburu, na hakutarajiwi kupona, fala qada alayhi, halipi huyo, lakini alayhi it'amu miskini, lakini anatakiwa alishe maskini, an kulli yawmin mud, kila siku kibaba. Hadha ma qararahu al-ulama al-muwafiq limadhhabi imamina Shafi'i, wallahu ta'ala a'lam. Kwa hii ni kauli kwa madhhabi Shafi'i, lakini ndo tunarudia tena, ikiwa utapiga ile hukumeza ile dawa, hamna neno, piga alafu unasukutua unatema, basi inakuwa kilichoingia ndani ni ile hewa tu, ni athari tu, dawa yenyewe imebakia mdomoni. Ushafahamu? Na ile mara nyingi haitokei kwa mgonjwa wa pumu akawa labda kila wakati anapiga ile, la, ile mpaka imtokezee hali sasa pumzi zimembana, hawezi kupumua, ndo anapiga. Kwa hiyo mara nyingi anaweza mtu akafunga funga yake bila kutumia ile. Ushafahamu? Kuna ambao wanatumia dawa kwa ajili ya pumu, wanafanyiwa operation kisha wanatumia dawa. Pia dawa zile wanaweza kupangiwa na daktari wakawa wanakula kabla ya wakati wa daku na baada ya kufutari. Kama inatokezea pia kwamba na ugonjwa huo upo, wallahu a'lam. لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقها لنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء يا علماء نحظى بالخير ونحذر كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقرها برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا